Kinyume cha mwanga ni nini? Yeah? Kinyume cha mwanga ni nini? Nataka tujiulize kwa pamoja, kwa nini anasema leo ni siku ya mwanga na tutawasha mishumaa, na amewaambia mje na mishumaa? Teknolojia imeenda mbali kidogo. Kwa nini ndugu yetu huyu asituambie tuje na vitaa vya sola? Kuna vitaa vya sola vinachajiwa vizuri, vinakaa na chaji, vinawaka vizuri, vinaangaza vizuri. Kwa nini mshumaa? Nataka tuanzie hapo ndugu zangu. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo amesema ni siku ya mwanga, siku ya mwanga. Lakini kwenye siku ya mwanga, kwa nini ndugu yetu amechagua mshumaa? Asichague tochi? Tochi ya kuchajiwa na sola au na umeme inaangaza vizuri zaidi kuliko mshumaa. Kwa nini achague mshumaa? Kwa nini asichague? Kuna taa fulani sasa hivi zimekaa kama balbu, unaichaji, ukiwasha ina mwanga mkali zaidi. Lakini yote anajua watu wengi hapa tuna smartphone. Kwa nini sio tusiwaambie leo ni siku ya mwanga, ikifika ule muda tuwashe tochi zetu za simu ambazo zinatoa mwanga vizuri kabisa kuliko hata mshumaa? Kwa nini mshumaa? Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati. Ukitaka kujua thamani ya mwanga, lazima ujue ubaya wa giza. Mungu ni mwema. Ukitaka kujua thamani ya mwanga, lazima ujue ubaya wa giza. Ukishajua ubaya wa giza, utajua thamani ya mwanga. Sasa leo, ili tuweze kuielewa hii siku yetu ya mwanga, hii siku yetu ya mwanga, inabidi tuangalie giza. Giza ni nini? Rafiki zangu wapendwa, naomba tuangalie giza. Giza ni ukosefu wa mwanga, unaweza ukaisema hivyo kirahisi. Lakini tunapoanza vijilia ya Pasaka, huwa tunazima taa zote. Nataka nikutoe nje kidogo. Tunapoanza vijilia ya Pasaka huwa tunazima taa zote, tunakoka moto nje. Tukikoka moto nje, unachukuliwa mshumaa wa Pasaka, unawashwa kutoka kwenye ule moto uliobarikiwa na kiongozi wa misa. Anawasha mshumaa wa Pasaka. Akiwasha mshumaa wa Pasaka, tunatoka kwenye ule moto na mshumaa mmoja wa Pasaka. Padri au shemasi ataimba akisema mwanga wa Kristo. Wote tunaitikiaje ndugu zangu? Ehe, hapo pazuri hapo. Mwanga wa Kristo tunaitikiaje? Umezimika? Mwanga wa Kristo tunaitikiaje? Tumshukuru Mungu. Anakuja kwenye mlango wa kanisa, anaimba tena mwanga wa Kristo, tunaitikiaje? Anakuja katikati ya kanisa, anaimba tena mwanga wa Kristo, tunaitikiaje? Pale katikati, kutoka kwenye mwanga mmoja tunawasha mishumaa mingine. Ndio kitu ambacho pia tutakifanya leo. Kutoka kwenye mwanga mmoja tunawasha mishumaa mingine. Tukiwasha mishumaa mingine, giza lililokuwa kanisani linaanza kutoweka. Kutoka kwenye mshumaa mmoja wa Pasaka kwenda kwenye mishumaa mingine, unashangaa mwanga unakuja kanisani. Sikilize hapo vizuri. Ndio kitu ambacho kimejificha hapo kwenye somo la leo. Leo tunaita ni siku ya mwanga, siku ambayo tutawasha mishumaa tukiwa tunamwabudu mshumaa mwenyewe wa Pasaka. Mshumaa wa Pasaka ni Kristo mwenyewe. Ndio maana unaona padri kabla ya kufanya kitu chochote ataufukuzia mshumaa wa Pasaka. Kutoka kwenye giza lililokuwepo kanisani, mshumaa mmoja wa Pasaka unawasha mishumaa mingine, inafukuza giza. Lakini nikakuuliza, kwa nini mshumaa? Kwa nini isiwe taa ya sola, taa ya kuchaji ya umeme? Kwa sababu gani? Ukiangalia mshumaa ulivyotengenezwa, ili utoe mwanga wenyewe unabidi uteketee. Kila mtu ana mshumaa wake. Shika mshumaa wako. Shika mshumaa wako. Leo lazima uwe na mshumaa leo. Leo nataka tufanye tendo kubwa sana la kiimani. Ushike tu, usiinue, utachoka. Ushike tu. Nataka ushike uangalie mshumaa wako. Ushike tu kawaida, usichoke. Ukifanya hivi, maana naendelea kufundisha huko umeushika mshumaa wako. Nataka nijenge msingi wa somo letu la leo. Mshumaa ukiuangalia Una vitu viwili vya msingi. Una hiyo kamba ya katikati, alafu kuna hiyo wax, hiyo nta, ambayo sifa ya huu mshumaa inaelezwa kwenye mbiu ya Pasaka, ambao padri au shemasi au mlei anaweza akaimba. Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi, tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku, na tarumbeta la wokovu. Padri anaimba pale. Baadaye ile mbiu yote inabaki kuelezea huo mshumaa ambao leo umeushika. Mshumaa ambao wenyewe ili utoe mwanga, mshumaa wenyewe ili utoe mwanga ni lazima uteketee. Ndio maana hata teknolojia ikienda mbali, hatutafika mahali kwenye mkesha wa Pasaka tukasema waumini waje na taa za kuchaji. Hapana, itakoseza maana. Inabidi tufukuze giza kwa kitu ambacho chenyewe kikitoa mwanga kinateketea. Sikiliza vizuri hapo. Giza inabidi lifukuzwe kwa kitu ambacho kikitoa mwanga chenyewe kinateketea. Na ndio maana kanisa likaweka mshumaa, kwa sababu mshumaa wa kwanza ni ule pale ulikuja kufukuza giza ya dhambi kwa wenyewe kufa msalabani. Mshumaa wetu ule pale tunauona kabisa mkubwa pale. Yesu ndo mshumaa wetu, alileta mwanga duniani kwa kufa msalabani. Leo unashika mshumaa ambao baadaye tutauwasha. Tukiuwasha wenyewe, kadi unavyotoa mwanga wenyewe unateketea. Ndio hapo sasa tunakuja kwenye maisha yetu, giza letu ni lipi? Ambalo leo ishara ya kushika mshumaa ni lazima tufukuze giza. Giza lako wewe ni lipi? Sikiliza hapo vizuri. Giza lako ni lipi? Naomba twende, andika Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 5. Injili ya Mathayo sura ya 5 pale mwanzo kabisa, kuanzia aya ya 13. Lakini nenda aya ya 14 na ya 15 mpaka 16. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 16. Ukisoma hapo pale aya ya 13 anaongelea chumvi. Leo tuiache chumvi. Aya ya 14 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Toa ninyi ni nuru ya ulimwengu, sema wewe ni mshumaa. Mwambie mwenzako wewe ni mshumaa. Mwambie tena mwenzako wewe ni mshumaa. Mwambie acha matusi. Mungu ni mwema. Mwambie mwenzako wewe ni mshumaa. Akikwambia wewe ni mshumaa, mwambie usinitukane. Mwambie mimi ni mtu. Haya, kwa kweli wewe sio mshumaa. Lakini leo natamani uelewe mshumaa ambao mmeushika na baadaye tutaenda kuuwasha. Uelewe kilichojificha nyuma yake. Mshumaa ili uwashe, uwake taa, utoe mwanga, inabidi uteketee. Yesu anaposema ninyi ni nuru, weka hapo wewe ni mshumaa. Je, uko tayari kuwaka kufukuza giza lililoko duniani? Swali la msingi. Sisi Wananjiro kwa namna ya pekee tunajiandaa kutabaruku ili kanisa. Tunajiandaa kutabaruku ili kanisa. Kutabaruku ni nini? Kutabaruku ni kutenga. Kuna tofauti ya kanisa lililobarikiwa na kanisa lililotabarukiwa. Ni makanisa mawili tofauti. Tulilolivunja lilibarikiwa. Lingekuwa limetabarukiwa lisingeweza kuvunjwa. Sikiliza vizuri. Kanisa tulilolivunja lililojengwa na Padri Mzungu Leclerc lilibarikiwa. Lingekuwa limetabarukiwa tusingeweza kulivunja. Ukitabaruku kitu unakitenga hicho kitu.
Consecration. Unakitenga hicho kitu kwa matumizi ya kitu kimoja tu basi. Leo tukikosa ukumbi kabla hatujatabaruku ile kanisa, tunaweza tukafanya misa hapa, alafu tukamaliza misa, tunaweza tukalia pilau hapa hapa ndani. Sikiliza vizuri. Yaani kanisa ambalo halijatabarukiwa tunaweza tukaleta pilau tukala hapa ndani, na watoto wakatoa show hapa, wakaweka ngonjera, wakasema odi odi, naingia uwanjani kwa furaha. Kwa nini mmekusanyika? Mbona hamsemi? Akaja wa pili akasema haujui wewe, haujui, leo kuna sherehe hapa. Likiwa hivi kabla lijatabarukiwa kanisa, tunaweza tukasali na tukafanyia matumizi mengine. Nisikilize vizuri. Kanisa likisha tabarukiwa linatengwa kwa ajili ya matumizi ya ibada tu basi. Sikilize tena. Kanisa likisha tabarukiwa linatengwa kwa ajili ya matumizi ya ibada peke yake. Kumbuka leo tuko kwenye siku ya mwanga, ndugu zangu. Nataka uelewe vizuri, tuko kwenye siku ya mwanga. Lakini hii siku ya mwanga haina maana usipoelewa kitakachofanyika baadaye kwenye hili kanisa. Napenda nirudie hili. Nakumbuka siku moja niliwafundisha, ukitaka kumuelewa dini yetu ya Kikristo lazima uelewe dini ya Kiyahudi. Ukielewa dini ya Kiyahudi utaelewa dini ya Kikristo. Agano la Kale linaiongelea kwa msingi kabisa dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ndio imezaa hizi dini mbili, Ukristo na Uislamu. Sikiliza vizuri. Dini ya Kiyahudi ni msingi wa hizi dini mbili. Na ndio maana ndugu zangu tumefundishwa vizuri na kaka yetu William kuhusu baraka na jinsi gani utabarikiwa. Tunaona mtu wa kwanza tunamuita baba yetu wa imani Abrahamu, lakini kimsingi ukiangalia Abrahamu alivyobarikiwa, ahadi zake zinatimia mpaka leo. Ahadi ya Abrahamu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 3, unapata maneno ya msingi ambayo wewe leo unatakiwa usiyasahau. Abrahamu anapoenda kubarikiwa anaambiwa cha kwanza atoke. Cha kwanza atoke. Anaambiwa atoke yeye, awaache watu na jamaa yake aliyowazoea, aache sehemu aliyoizoea. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sikiliza vizuri. Watu wengi tunataka tubarikiwe, na mfano wa mtu aliyebarikiwa ni Abrahamu. Lakini Abrahamu ili abarikiwe ilibidi atoke akawe mwanga. Mwanga wa aina gani? Mwanga unaotoka kwenye mshumaa. Mshumaa inabidi uteketee utoe mwanga. Abrahamu wakati anatoka ni maumivu makubwa aliyoyapitia, kuacha nyumba yake, kuacha jamaa yake, atoke akawe baraka. Na Mungu anamwambia utaenda, utakuwa na watoto wengi kama nyota za angani na kama mchanga wa pwani. Abrahamu wakati anaambiwa hivyo aingia akilini, hana hata mtoto mmoja. Sikilize vizuri leo unayetamani kubarikiwa. Abrahamu wakati anaambiwa atoke akabarikiwe, atakuwa na watoto wengi kama nyota za angani na kama mchanga wa pwani. Abrahamu hana hata mtoto huyu mmoja. Lakini inabidi atoke, inabidi aende. Lakini leo ngoja nikufundishe ujue kwamba kweli Abrahamu kabarikiwa na ana watoto wengi. Abrahamu huyu tunayemwongelea leo, Waislamu wanamwamini Abrahamu, Wakristo wanamwamini Abrahamu, Wayahudi wanamwamini Abrahamu. Je, huyu mtu ana watoto wengi au hana? Jumlisha Wayahudi, jumlisha Waislamu, jumlisha Wakristo, unapata bilioni ngapi za watu? Hawa wote wanamwamini mtu mmoja anayeitwa nani? Abrahamu. Je, ahadi ya Mungu kuwa na watoto wengi imetimia haijatimia? Sikiliza vizuri. Nataka leo uelewe kitakachofanyika katika hili hekalu, unatakiwa uelewe. Lakini zaidi kitakachofanyika leo, ndio maana leo tumekuambia uje na mshumaa. Nataka uelewe kitu kikubwa. Unatakiwa ukawe mwanga kwa watu. Utakuwaje mwanga kwa watu? Lazima wewe uteketee. Nisikilize hapo. Ndio maana mshumaa wako, na wengine wameweka vizuri mshumaa wao, wameuwekea sehemu isije kachafua kanisa letu. Kwa nini? Kwa sababu kadri mshumaa utakavyokuwa unawaka utatoa nta, nta itachafua kanisa. Wamezuia, lakini kimsingi wewe utafurahia mwanga. Mshumaa unaumia, mshumaa unateketea. Tupo kwenye dunia ambayo, je, uko tayari na wewe kuwa mshumaa ukateketee?
Ili watu wengine wapate mwanga? Ndo swali zuri la leo. Ndo swali zuri la leo. Tutakapowasha mshumaa, uangalie mshumaa wako jinsi unavyozidi kuteketea, unatoa mwanga. Je, unaweza ukawa hivyo? Na ndo kitu ambacho kitafanyika katika hekalu hili. Myahudi alikuwa na sehemu mbili, ana sinagogi na ana hekalu. Sikiliza vizuri. Myahudi alikuwa na sehemu mbili. Utasikia Yesu alienda kwenye sinagogi na utasikia sehemu nyingine Yesu alienda hekaluni. Ni sehemu mbili tofauti. Myahudi alikuwa na siku yake ya kwenda kwenye sinagogi, ambao ndo walikuwa wanaenda mara kwa mara kwenye sinagogi. Lakini hekaluni walikuwa wanaenda mara chache kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuteketezwa. Narudia tena. Dini yetu ya Kikristo inapata msingi wake kwenye dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiislamu inapata msingi wake kwenye dini ya Kiyahudi na dini ya Kikristo. Kwa sababu dini ya Kiyahudi ilikuwepo zamani, ya kwetu ikaanzishwa baada ya Pentekoste, ndo kanisa linaanza. Dini ya Kiislamu imekuja miaka almost 600 baadaye. Kwenye karne ya 7 ndo dini ya Kiislamu inaanza. Kama ulisoma historia yako vizuri, unakumbuka mwaka 622. Unakumbuka pale ambapo mtume alihama, alivyohama na dini ndo ikaanza. Kama ulisoma historia yako vizuri. Sasa hizi dini mbili, ya Kikristo na ya Kiislamu, imechota mambo mengi kwenye dini ya Kiyahudi. Wewe ambaye ni Mkristo leo, ambao uko unanisikiliza, unatakiwa uelewe kidogo Uyahudi, lakini ujue Uyahudi sio Ukristo. Ndio maana tunawaombea Wayahudi wamkubali Kristo. Mpaka leo Wayahudi wanamsubiri Kristo. Ndio maana Ijumaa Kuu utasikia padri akisema tuwaombee pia nani? Wayahudi. Ambao wenzetu, majirani zetu walioko hapo chini, wenyewe bado vitu vingi wanavitoa kwa Wayahudi, ambao na wenyewe pia tunawaombea vile vile tunavyowaombea Wayahudi. Sikiliza vizuri. Myahudi alikuwa anaenda kwenye sinagogi kwa ajili ya kitu kimoja tu, kusikiliza neno la Mungu. Myahudi alikuwa anaenda kwenye sinagogi kwenda tu kusikiliza neno la Mungu basi. Alikuwa anakuja hekaluni kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuteketezwa. Vitu viwili vya msingi, usivichanganye. Myahudi alikuwa anaenda kwenye sinagogi. Utasikia Yesu anasema akafika kwenye sinagogi, akapewa chuo, akakifungua chuo cha nabii Isaya, akasema roho ya Bwana Mungu hii juu yangu. Pale walikuwa wameenda kwenye sinagogi kusikiliza neno la Mungu. Ndio ilikuwa kazi ya sinagogi. Lakini wakitaka kutoa sadaka ya kuteketezwa, tena walikuwa wana siku special ya kutoa sadaka ya kuteketezwa inaitwa Yom Kippur, ambayo ni siku hiyo sasa sadaka ya kuchinjwa inatolewa. Walikuwa hawaendi kwenye sinagogi, wanaenda hekaluni. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Hekaluni walikuwa wanaenda kwa ajili ya sadaka ya kufanyaje? Ya kuteketezwa. Kwenye sinagogi wanaenda kwa sababu ya nini? Kusikiliza neno la Mungu. Basi sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inatolewaje? Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa hekalu la Wayahudi halijengwi kama kanisa letu lilivyojengwa hivi, hapana. Hekalu la Wayahudi lilikuwa lina sehemu nne. Inaanza sehemu inayoitwa ukumbi wa mataifa. Kwenye ukumbi wa mataifa kule wanauzwa wanyama ambao mtu anabidi anunue aje awatoe sadaka ndani. Sikiliza vizuri. Ukitoka na njiwa wako nyumbani kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, kuhani anamkataa, maana inawezekana ni njiwa aliye na waa. Ndio maana unasikia unabidi umtolee Mungu sadaka isiyo na mawaa. Mtu akichukua njiwa wake nyumbani anaangalia, anasema aka kanjiwa mguu mmoja mfupi, mimi mwenyewe sikapendi, ngoja nikamtolee Mungu sadaka. Hii ni sadaka yenye waa. Umemtolea Mungu njiwa mwenye mguu mmoja mfupi, hafai kwa ajili ya sadaka. Mtu mwenye mbuzi nyumbani au kondoo nyumbani, mwingine anaangalia anaona kondoo, huyu kondoo macho yake hayaoni vizuri, anamchukua anasema ngoja nikamtoe sadaka. Huyu hafai kwa sadaka, maana ni kondoo mwenye waa. Inabidi umtoe kondoo asiye na mawaa. Ndio maana unaona Wayahudi wengi walikuwa wanatoa mwana kondoo, the lamb, sio kondoo, not sheep but lamb. Walikuwa wanatoa mwana kondoo kwa sababu akiwa bado mdogo hana shida. Atakaguliwa na kuhani, kuhani anamthibitisha anafaa kuuzwa kwenye ukumbi wa mataifa pale nje. Nataka unielewe vizuri. Kaka yetu William Bhoke ametufundisha vizuri sana kwenye somo la sadaka na jinsi ya kuandaa sadaka. Nakumbuka mara ya kwanza nakutana na pacha wangu huyu William Bhoke. Waingereza wanasema ilikuwa ni coincidence, kwa sababu nilikuwa frate, ilikuwa ni mwaka 2021, sijui kama anakumbuka. Ilikuwa mwaka 2021 nakutana na Bhoke kwa mara ya kwanza. Nilikuwa frate, ilikuwa natakiwa nimpeleke Sinoni.
Sasa nikapewa gari, kipindi hicho bado ni Lena, nikawa naogopa maana nikipata ajali sitapewa ushemasi. Mungu ni mwema. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2021 Disemba. Ilikuwa kipindi cha Majilio, sijui kama yeye anakumbuka. Sasa kipindi hicho Disemba mwaka 2021, mimi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2022 ndo nilipewa upadri. Sasa nilipopewa gari na padri kwamba kuna mgeni ukamchukue pale Da Express pale alafu mpeleke Sinoni. Kipindi hicho bado ni Lena, nikasema Yesu wangu nisaidie. Cha kwanza ukimkatalia padri unakosa utii, ni makosa. Lakini cha pili nikipata shida ni hatari pia. Nafanyaje Mungu wangu? Basi nikasali tu nikamwambia Mungu nisaidie nimpeleke mgonjwa nani mgeni salama. Basi ndo nikaenda pale nikapewa namba yake nikampigia, nikamwambia samani, tumsifu Yesu Kristo, naongea na William Bhoke. Nikamwambia ndio. Basi nimepewa namba yako nikupokee nikupeleke Sinoni. Akampokea na begi lake, akaingia kwenye gari, nikamshusha mpaka Sinoni. Sasa njiani ndo tukawa tunapiga story kidogo na Bhoke. Na kati ya vitu tulivyokuwa tunaongea, tulikuwa tunaongelea kuhusu mafundisho. Akaniambia, Frate, unaongeleaje kuhusu mafundisho? Wewe una mtazamo gani kuhusu mafundisho ya Katoliki? Nikamwambia mtazamo wangu na yeye akanipa mtazamo wake. Basi stories zikanoga mpaka tukafika, tukatambulishana, tukajulikana kwamba kumbe wote ni William. Basi baada ya hapo nikiwa shemasi akaja na Manga, tukakutana mara ya pili. Nikiwa shemasi na Manga, akaja kufundisha sadaka nikiwa shemasi. Sadaka, zaka na kila kitu. Sasa ndo nikapata chance, maana ile ya kwanza ilikuwa nimemsafirisha tu. Lakini ya pili nikapata chance sasa kusikiliza mafundisho yake. Ambao nakumbuka alifundisha vizuri kuhusu sadaka na hata kuandaa sadaka yako. Nakumbuka, sijui kama yeye anakumbuka, alitufundisha sadaka usiandae Jumapili, usiandae wakati wanakwaya wanaimba. Mungu ni mwema. Kuna mtu akiona wimbo mzuri wa kwaya ndo anachagua sadaka. Mungu ni mwema. Sadaka yangu, nimeuzoea huu buku. Mungu ni mwema. Eti nitatoa nini mimi? Umenigusa kidogo, elfu hizo. Mungu ni mwema. Anakaa hivi, anasikia leteni sadaka ka wimbo wangu 5,000. Mungu ni mwema. Wewe unaandaga sadaka lini? Nakumbuka alifundisha vizuri akasema yeye ana utaratibu wa kuandaa sadaka kidogo kidogo, kuanzia Jumatatu anaandaa sadaka ya kutoa Jumapili. Anaandaa. Na ni kweli ukiangalia Mkristo ambaye angeweza kuandaa sadaka yake kuanzia Jumatatu, Jumapili tungekuwa na watoaji wa sadaka tofauti. Yaani Mkristo tu ambaye angeweza kuandaa shilingi 300 kuanzia Jumapili, ametoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa siku 7 angekuwa na 2100. Tusingekuwa na zile coin tunazoziona huku. Uongo kweli? Father, umeisema sadaka yangu, basi nisamee, sitarudia, sirudi. Lakini basi akawa anatufundisha kuandaa sadaka. Myahudi alipaswa hivyo hivyo aandae sadaka, sio ya fedha. Wenyewe walikuwa wanatoa sadaka ya wanyama siku wanayokuja hekaluni. Nataka uelewe tofauti ya hekalu na sinagogi. Wanaandaa nini? Sadaka gani? Walikuwa wanatoa wanyama, lakini ilikuwa kuna shida. Watu wakileta mnyama kwa Kristo, wakileta mnyama kwa kuhani kutoa sadaka, mtu anaangalia ni kuku, anaangalia kuku wake, anasema huyu kuku hatagi, huyu kuku hatagi. Mwingine anasema huyu kuku wangu akitaga anakula mayai. Mungu ni mwema. Wangapi wana kuku wamewachoma midomo? Kwa hiyo mtu anasema huyu kuku ameshanisumbua, hatagi, akitaga amekula mayai, nimemchoma mdomo lakini wapi, acha huyu nikamtoe sadaka. Hiyo sio sadaka, maana tayari ni kuku mwenye waa. Sio kama unanielewa? Ukisikia kwenye Biblia sadaka isiyo na mawaa ni kitu ambacho ni kizuri, unamtolea Mungu. Mwingine anaangalia kondoo, anasema ngoja nimpeleke kanisani. Sisi tutashangilia amemleta kanisani, kumbe kimsingi yule kondoo ana shida. Anaangalia kondoo, mimi nilikuwa napenda kondoo mwenye mkia mkubwa, kwa Wamasai watanielewa vizuri. Kondoo thamani yake iko kwenye mkia, lakini huyu kondoo ana mkia mfupi. Acha tu nimpeleke kanisani, kwa sababu angekuwa na mkia mkubwa kwa Masai huyu kondoo ndo ana heshima. Sasa kwa sababu ana shida kwenye mkia, nampeleka kanisani, tayari ni kondoo mwenye waa. Kwenye sadaka inakuwa ni sadaka yenye waa, na unapaswa mtolee Mungu sadaka isiyo na mawaa. Ndio maana makuhani wakasema kwenye huu ukumbi wa kwanza unaitwa ukumbi wa mataifa, we njoo na hela. Ukija kwenye ukumbi wa mataifa utakuta Sadaka zinauzwa hapa. Kwa hiyo wewe kutokana na shukrani unayoenda kuitoa, unahitaji njiwa, watauzwa hapa njiwa, utanunulia hapa. Ukinunua hapa tayari ameshakaguliwa na kuhani, unaingia naye ndani. Sadaka yako inahitaji kondoo, utamnunulia hapa, unaingia naye ndani. Inahitaji mbuzi, utamnunulia hapa, unaingia naye ndani. Na ndio maana utasoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 27, utaona mfano wa watu waliotoa hiyo sadaka. Unasikia Bikira Maria na Yosefu, Injili ya Luka sura ya 2 kuanzia aya ya 27 na kuendelea. Wanamchukua Yesu wakamtoa hekaluni, wanabeba na njiwa wao wangapi? Wawili. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wow. Nataka uelewe kwa nini kutabaruku, kwa nini iwe kitu kikubwa sana kinasubiriwa. Na leo ni siku ya mwanga, wewe unapaswa kuwa mwanga. Unatakiwa wewe ukitoa mwanga unateketea, lakini wengine waelewe. Kwa sababu mtoto wako atakuuliza, mama, kwani kanisa ni nini? Leo tulivyokuwa tunasali kabla halijatabarukiwa, Mungu alikuwa asikii? Eti mama, Mungu alikuwa asikii? Utamwambia anasikia. Kwa hiyo na maana mama, zile misa zote tokea Januari tulivyovunja lile tukahamia hapa, leo linatabarukiwa, zile misa zote Mungu, zilikuwa ni bure, Mungu hajasikia. Utamjibuje? Sasa kwa nini kutabaruku? Kwa nini tuhangaike na sheria ya kutabaruku? Ndo nataka leo unielewe. Rudi kwanza kwenye historia yako. Bikira Maria mwenyewe anaenda kumtoa Yesu hekaluni, sio kwenye sinagogi. Sinagogi ni sehemu ya kusikiliza neno la Mungu, lakini hekaluni ni sehemu ya kutolea sadaka. Wanapofika pale hawaendi mikono mitupu. Bikira Maria na Yosefu japokuwa wamembeba Yesu, wanaenda na njiwa wangapi? Wawili. Mungu ni mwema na njiwa na kila wakati. Wangapi wamewahi kufuga njiwa? Wangapi wamewahi kufuga njiwa? Na njiwa wanasemaga anakaa sehemu yenye amani, na ndio maana njiwa siku zote anatumika kama alama ya amani. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye alimpokea mikononi. Unaona hapa wanamleta Yesu kwa kuhani. Nani? Simeoni anampokea Yesu mikononi, na wanatoa kadiri ya sheria njiwa wawili, hua wawili. Ukiendelea hapo utaona hua wawili. Wewe rafiki yangu, utakapokuwa unakuja kanisani, ukumbi ule wa kwanza, ukumbi wa mataifa, sisi hatuna. Ukija unaingia direct. Lakini kwa Myahudi alikuwa anakuta ukumbi wa mataifa. Ukumbi wa mataifa anakuta kuna wanyama wanauzwa, anaangalia leo anaenda kutoa sadaka kwa ajili ya kitu gani. Kuna utaratibu pale wa Kiyahudi. Kwa kitu hiki ng'ombe, kwa kitu hiki njiwa, kwa kitu hiki kondoo, kwa kitu hiki anaangalia sadaka yangu ni hii, ni ng'ombe, ananunua pale nje. Akinunua pale nje anaingia ukumbi wa pili. Ukumbi wa pili ulikuwa unaitwa ukumbi wa wanawake. Nataka unielewe vizuri. Hilo ni hekalu la Wayahudi ambalo mpaka sasa hivi hawana, lilibomolewa mwaka 70 baada ya Kristo. Mpaka sasa hivi Wayahudi hawana hekalu. Lilishabomolewa. Sijui kama watajenga. Lakini walikuwa wakishajenga ukumbi wa mataifa, ndio sehemu ambapo wanauzwa wanyama. Kumbe Yesu alipoingia hekaluni akawakuta sasa watu wanafanya ulanguzi, sio huku ndani, ni kwenye ukumbi wa mataifa. Tusome hapo Injili ya Yohane sura ya 4. Soma hapo kidogo. Injili ya Yohane sura ya 4 kuanzia aya ya 13. Injili ya Yohane sura ya 4 kuanzia aya ya 13 mpaka aya ya 22. Utapata hilo simulizi zuri kabisa. Tusome hapo mwanzo. Anasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe. Sikiliza hapo vizuri. Watu walikuwa wanauza ng'ombe hekaluni. Akaona pale hekaluni, aya ya 14, watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Wapi hapo? Hekaluni. Je, walikuwa kanisani kama hivi wanauza ng'ombe? Hapana, ni kwenye ukumbi wa mataifa. Ukumbi wa mataifa ilikuwa ndo sehemu yake ya kuuzia ng'ombe, kondoo, njiwa kwa ajili mtu anunue aje atolee sadaka huku ndani. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Maana mwingine anaweza akadhani ni kama umekaa hivi alafu mtu anapita na karanga huku katikati ya mabechi anauza karanga. Haikuwa hivyo. Ukumbi wa mataifa, hekalu la Wayahudi lilikuwa lina kumbi nne tofauti. Wa kwanza ni ukumbi wa mataifa. Sasa Yesu alipopita kwenye ukumbi wa mataifa akakuta njiwa wanauzwa pale, hakuna kosa. Lakini njiwa kwa mfano tunafahamu ni shilingi 5,000 hapa Njiro. Mtu anauza njiwa shilingi 40,000, maana anajua lazima utanunua. Nisikilize vizuri.
Ili ukiangalia hapa kuanzia kwenye aya ya 15 kwamba Yesu anakuja kukemea, anakemea kitu gani? Ni pale ambapo mtu anajua kondoo kwa bei ya mjini sasa hivi ni 200,000, mtu anauza kondoo 500,000, maana anajua lazima utamnunua nani? Kondoo. Sasa Yesu anakuta watu wanafanya ulanguzi, ndo anapindua meza zao. Anawaambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Maana hawa watu walikuwa wanafanya ulanguzi. Njiwa wa shilingi 10,000 anauza 50,000 kwa sababu anajua lazima utamnunua hapa. Ukija naye nyumbani hakubaliki kwa sadaka. Watu wakafanya ulanguzi. Sasa ndo Yesu anakuja anakemea hiyo tabia ya kishetani kwamba nyie mnachokifanya ni ulanguzi. Ndio hiyo akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Si kwamba biashara ilikuwa inazuiwa, hapana. Kwenye ukumbi wa mataifa biashara ilikuwa inaruhusiwa, lakini hawa watu walikuwa walanguzi. Sasa ukitoka kwenye ule ukumbi wa mataifa unakuja ukumbi wa pili, unaitwa ukumbi wa wanawake. Hapo walikuwa wanakaa wanawake peke yao. Uyahudi alikuwa achangamani, mwanamke anasali kivyake na mwanaume kivyake. Na ndo ambayo ukiangalia wenzetu mpaka sasa hivi wameichukua kwenye misikiti, wanaume na wanawake wanasali tofauti. Sio kama unanielewa. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwenye misikiti ukienda, ukumbi wa wanawake ni tofauti na ukumbi wa wanaume ni tofauti. Wameichukua kwenye hekalu la Wayahudi. Ndio maana nimekuambia hizi dini mbili ya Ukristo na Uislamu imetoa vitu vingi kutoka kwenye nini? Uyahudi. Kwa hiyo ukitoka ukumbi wa wanawake unakuja ukumbi wa wanaume, wanakaa wenyewe. Ukumbi wa wanaume wanakaa pale. Na ndio utaona wenzetu mpaka leo ipo, kabla ya kuingia msikitini lazima watawadhe, lazima wanawe. Lakini hiyo ilikuwa ni sheria ya Kiyahudi kwamba umetoka masokoni lazima unawe mpaka kwenye kiwiko, ambao kwa sisi hatunawi, tuna sakramenti ya kitubio. Nisikilize vizuri. Kabla ya kuja hekaluni, na sisi tunaenda hekaluni, wenzetu walikuwa wakifika wamepita masokoni, lazima wanawe miguu, wanawe mikono, wanawe na kichwa, kutokana na hizo sehemu zinakuwa zimegusa watu au zimegusa uchafu. Lakini kwa sisi tutakapokuja hekaluni sasa, ujue sio kunawa mikono, sio kuoga, ni sakramenti ya kitubio inapaswa ikuoshe kabla ya kuja kwenye hekalu. Ndio maana inaanza sakramenti ya kitubio, inakuja ekaristi. Usije kwenye misa ukapokea ekaristi alafu ukatoka ndio ukasema Father naomba niungamishe. Makosa. Mtafute Father akuungamishe alafu ndio uende kwenye misa. Ndio hiki kitu ambacho Wayahudi walikuwa wanafanya, walikuwa wanatawadha kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye misa, kwenye ile hekalu kwenda kutoa sadaka, walikuwa wanatawadha. Na Mkristo Mkatoliki anapaswa kujua inabidi na wewe utawadhe kabla ya kuingia kwenye misa. Lakini kutawadha kwetu sio tena kunawa maji, ni sakramenti ya kitubio. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Leo ninachokifanya ni nini rafiki zangu? Leo ni siku ya mwanga. Nataka upate mwanga kidogo kwenye kile kitakachotokea kwenye hili kanisa. Ndio maana baadaye utaona wameweka sample ile pale, umeona ile sample pale? Kwenye ile speaker kwa chini wameweka sample pale. Wameweka msalaba, wameweka juu kiango. Pale itawekwa mshumaa. Lazima nguzo 12 ziwekewe mshumaa. Mshumaa utawashwa siku hiyo. Na ukiingia kwenye kanisa lililotabarukiwa usiteseke, maana huku kwingine kote patakuchanganya. Altare itakuwepo kwenye kanisa zote, tabernakuli itakuwepo kwenye makanisa yote. Lakini tofauti ya kanisa lililotabarukiwa na ambalo limebarikiwa ni nguzo zenye kiango cha mshumaa. Ukishaingia tu ukaona kuna hizo nguzo zitakuwa 12, lazima ziwe 12. Utaona mishumaa 12 itawekwa. Hizo nguzo ukiona lazima baadaye wataweka mishumaa, na kuna ibada ya mwanga itawashwa siku ya kutabaruku. Ukishaona hizo kwenye nguzo 12 kuna kiango, basi uko kwenye kanisa lililotabarukiwa. Ukiona ekaristi ipo, tabernakuli ipo pale, altare ipo, lakini zile nguzo hazipo, ujue hilo kanisa limebarikiwa tu, halijatabarukiwa. Ndio lilo ambalo tunaweza hata tukalivunja baada ya muda, unaweza tukalivunja. Lakini ile hapa rafiki zangu, mlivyojenga hivi na hongereni, mmejenga vizuri kabisa. Baada ya kutabaruku rafiki yangu, kuja kulivunja ni ngumu. Mwambie mwenzako ni ngumu. Mwambie tena ni ngumu. Sasa utakapokuwa unaingia, ujue unaingia hekaluni. Myahudi alikuwa anaingia hekaluni mara moja kutoa sadaka ya kuteketezwa. Atanunua, atakuja ukumbi wa wanaume. Ukumbi wa mwisho wa nne ni ukumbi wa makuhani, Walawi. Sikilize vizuri. Ukumbi wa nne ulikuwa ni ukumbi wa makuhani, ndio ulikuwa ukumbi wa mwisho.
Wanakaa makuhani peke yao. Wanakaa makuhani. Kwa hiyo kwa mfano hapa tungetenga. Kule kwenye ngazi ni ukumbi wa mataifa, tunauza mbuzi, kondoo. Tukiingia tu hapo kwenye mlango, tukate hiyo ya kwanza hapo chap, wakina mama wanakaa pale. Kwa hiyo hata siku ya WAWATA ingekuwa rahisi zaidi kwenye ukumbi wa Wayahudi. Kwa sababu WAWATA ukibaki umekaa tunakuona, jamani naye haoni hata aibu, amekaa, maana wanawake wanakaa kivyao. Ikija siku ya UWAKA wakina baba wanafuata hapo. Alafu huku mbele tunakaa makuhani. Mapadi sasa hivi tungeita mapadi. Tunakaa hapa mbele. Hapa mbele ukumbi wa makuhani ni Walawi hao. Kile kitabu cha mambo ya Walawi ndo hao wameandikiwa makuhani hao, ambao ilikuwa ni kabila mojawapo katika wale watoto wa Israeli, watoto wa Yakobo, Lawi. Wenyewe walitengwa kwa kazi moja tu ya kuhudumia hekaluni. Lakini kuna mmoja ambaye alikuwa yuko zamu. Mmoja alikuwa yuko zamu. Huyo mmoja ambaye yuko zamu anatoka kwenye ukumbi wa makuhani, wamekaa hapo wengi, ndo anapiga hatua kuja huku. Hapa panaitwaje? Kwa Wayahudi hapa panaitwa patakatifu pa patakatifu, Kadoshia Kadoshima kwa Kiebrania. Hapa ndo palikuwa pametengwa na pazia la hekalu lililopasuka siku ya Ijumaa Kuu. Hilo pazia lilikuwa linatenga huku patakatifu pa patakatifu na sehemu nyingine ya hekalu. Watu wengine wamekaa huko ukumbi wa mataifa, wanawake, wanaume, makuhani. Yule mmoja aliyeko zamu alikuwa anapiga huku, ameshajitakasa, anapanda, anaingia. Anakuja sasa kutoa ile sadaka ya kuteketezwa huku. Nyie mko kule, yeye anaingia huku. Anatoa sadaka ya kuteketezwa hapa. Hii ndio ilikuwa inafanya hekalu la Myahudi liwe hekalu, kuja kutolewa sadaka ya kuteketezwa. Ukija kwenye misa unakutana na vitu vyote viwili. Hapa unakutana na meza ya neno la Mungu ambayo hii kwa Myahudi ndo sinagogi, alafu hii hapa ni hekalu, altare. Ile kwa ajili ya neno, hii hapa kwa ajili ya Ekaristi. Ndio maana misa takatifu inaviunganisha vitu viwili vilivyokuwa vinafanywa na Myahudi kwa sehemu mbili tofauti. Kwa Myahudi neno lilikuwa linasomewa kwenye sinagogi, sadaka inatolewa kwenye hekalu. Lakini ukija kwenye misa takatifu, misa hiyo hiyo moja, hapa kuna liturujia ya neno, hapa kuna liturujia ya Ekaristi. Ukizijumlisha hizi mbili ndio unapata kitu kinachoitwa misa takatifu. Misa takatifu ina liturujia ya neno na ina liturujia ya Ekaristi. Kwenye misa hii ambayo Myahudi ilibidi aende akasikilize neno sehemu tofauti, alafu aje mara moja kwa mwaka Yom Kippur aje atoe sadaka. Sio kama tunaelewana vizuri. Unapokuja kwenye misa, ndio maana tunaanza na sehemu ya kwanza ya misa, liturujia ya neno. Hapa tunaanza misa kwa jina la Baba. Mkristo mwingine anakuambia Father, nashukuru Mungu leo sijachelewa. Unaona Mama Geto anakuja anaema, shukuru, sijachelewa. Unamuuliza Mama Geto hujachelewa kwa sababu gani? Si hawajatoa sadaka. Nani amekwambia? Mungu ni mwema. Kwa hiyo kwa Mkatoliki sasa hivi amefika mahali akisikia hawajatoa sadaka kwake hajachelewa. Rafiki yangu umechelewa misa kwa sababu misa inaanza na kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona tunaanziaga hapa pembeni. Tunaanzia hapa. Tutaanza hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tutaanza hapa. Ile sehemu ya kwanza ya misa. Tutakuja liturujia ya neno. Tutakuja liturujia ya Ekaristi hapa. Ukichelewa sehemu mojawapo umekosa misa. Maana ukisema wewe misa yako inaanza kabla hawajatoa sadaka, usisahau umeshakosa liturujia ya neno, umebakiwa na liturujia ya Ekaristi. Na liturujia ya neno inajenga liturujia ya Ekaristi. Ukikosa ile, hii hapa haina maana. Sikiliza vizuri. Maana kuna mtu anasema, nimefika Bwana utuhurumie, sijachelewa sana. Umeshachelewa kwa sababu Mkristo alipaswa aombe msamaha wa dhambi, ajisafishe kabla ya misa. Akiingia kwenye misa, pale mwanzo tunaposema na kuungamia Mungu Mwenyezi, tunapoanza na kuungamia Mungu Mwenyezi, pale tunaondoa kitu kinachoitwa kwa Kiingereza venial sins, dhambi nyepesi. Dhambi zito au dhambi za mauti haziondolewi kwa na kuungamia Mungu Mwenyezi kabla ya misa. Sikilize leo vizuri mpendo wangu. Leo nataka ukawe mwanga. Tunataka tukafukuze giza. Giza gani unalofukuza? Giza ni moja tu la dhambi. Sikilize tena. Leo tunaenda kuwasha mishumaa. Tunaenda kufukuza giza. Lakini giza ambalo tunapaswa kulifukuza ni giza la dhambi.
Ndio maana maisha ya Mkristo ni kupambana na dhambi mpaka siku anaingia kaburini. Dhambi ziko za aina mbili. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kuvunja utaratibu. Dhambi ni kuvunja kanuni. Kwa Mkatoliki dhambi ni nini? Angalia amri zako 10 za Mungu. Kuna ambayo unaivunja. Ukishaivunja mojawapo, rafiki yangu, tayari umetenda nini? Dhambi. Sikiliza vizuri. Mungu ni mwema na kila wakati. Na hiyo ndiyo asili yake. Unapokuja kwenye misa, kama ulikuwa kuna mambo unayakosea, usiogope. Ndio maana tumeweka hii semina ili rafiki yangu tusije tukawa na jengo jipya bado wewe ni wa zamani. Sikiliza vizuri. Tusije tukawa na jengo zuri lakini bado wewe moyo wako ni ule ule mchakavu. Rafiki yangu, tusije tukawa na jengo zuri ukatoka kwenye misa na nguo nzuri ukapiga na picha, jamani, watu wakakwambia jamani, kanisa lenu acha tu. Na wanaambia tumeteseka nalo, usituone hivi. Mungu ni mwema. Usikubali haraka haraka mtu akwambia jamani, kanisa lenu zuri. Mwambia we tumeteseka, haikuwa rahisi. Ni kama mtu akikwambia umependeza, usikubali haraka haraka, yeye asante. Mwambie hujaniona jana. Mungu ni mwema. Na kila wakati. Kazi yetu ni kuwa mshumaa. Mshumaa unateketea, unatoa mwanga. Mwanga unakimbiza giza. Giza ya Mkristo ni dhambi. Unapokuja kwenye misa ni sehemu ambayo utasikiliza neno la Mungu na utatoa sadaka ya kuteketezwa. Misa hiyo hiyo moja, neno la Mungu na sadaka ya kuteketezwa. Ndio maana rafiki yangu utaona siku hiyo kutakuwa kuna sala ya kubariki mimbari, na baadaye hapa tutakoka moto rafiki yangu. Moto mkubwa utakokwa hapa. Hapa unapoona hapa tutakoka moto mkubwa kuonesha sadaka ya kuteketeza itatolewa hapo. Na ndo tutaweka ubani mwingi. Kanisa zima litajaa moshi wa ubani. Tukimkumbusha Mungu Zaburi ya 141, sala yangu na ipae kama moshi wa ubani. Sikiliza vizuri. Siku ya kutabaruku tutaimba sala yangu na ipae kama moshi, na moto utawaka hapa, na utaona tutaweka ubani mwingi. Na ukitaka uipate hiyo vizuri, soma Zaburi ya 141 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 3. Sala yangu na ipae kama moshi wa ubani. Lakini kwa nini tunachomaga ubani kwenye kanisa? Ukitaka uipate vizuri, nenda kitabu cha Ufunuo sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili. Maana inawezekana huko nje unaambiwa nyewe Wakatoliki mnachomaga ubani ni ushetani, ushetani tu, kanisa lenu la kishetani, njoo huko kwenye kanisa letu. Mwambie mwenzako soma Ufunuo wa Yohane sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili. Naomba tusome anzia aya ya 3. Inawezekana huko hapa rafiki yangu hujuagi kwa nini tunachoma ubani. Na watoto wetu siku hizi tu wana akili na wana shida. Zamani tulikuwa tunaogopa kuwauliza wazazi wetu. Maana wazazi wetu ukiwauliza swali ambalo ni gumu wanakugeukia. Wanakuambia nitakulaani. Unaacha. Mungu ni mwema. Lakini katoto sasa hivi hakana shida. Kanakuja, daddy, daddy, good evening. Naona furahi katoto kangu kameshaanza kujua kuongea nini? Kiingereza. Kumbe hujui ni mtego. Good evening my daughter, how are you? Fine. You are tired? Yes, daddy, I'm very tired, but daddy, why all of that smoke in that church, big one there? Hapo mzazi ndo anakumbuka Kiswahili ni lugha ya taifa. Anamrudisha. Anamwambia umesema? Baba, kwa nini mnachomaga yale mamoshi moshi kule kanisani? Yeye hajui maubani wala nini. Anasema kwa nini mnachomaga yale mamoshi moshi kule kanisani? Baba unatoa jicho. Mambo ya kijinga mwambie mama yako. Mungu ni mwema. Mambo ya kijinga ya mama, ya maana ya baba. Mtoto si malaika. Anatoka wewe anacheza. Anafika jikoni, anamkuta mama anakatakata pale. Mama anakatakata nyanya. Mama, Niache mimi, takiwa niwaishe chakula hapa. Mama, si nisikilize na wewe kidogo. Ambia wewe huoni muda umechelewa, natakiwa niivishe chakula. Kumbe sio anahangaika kuivisha chakula ili familia ile, anawahi chakula kiive ili aangalie tamthilia yake saa fulani. Mungu ni mwema. Kwa hiyo huyu mtoto anakusumbua. Nakuomba mzazi uwe na muda wa kumsikiliza mtoto wako. Katoto kakija hivi kana kitu cha kijinga, unaona ni cha kijinga, ila sio cha kijinga hata kidogo. Tenga muda, msikilize. Gesi, punguza gesi. Mwambie nini? Unataka nini? Niambie mwanangu. Mtoto ukimtengenezea kwamba nikiwa na swali gumu lolote nikimbilie kwa mama au baba nitapata jibu, huyu mtoto umemwokoa. Akifika muda anapata mambo ya kijinga duniani, atajua sehemu salama ni kwa nani. Sikilizeni vizuri wazazi. Leo siko kwa ajili ya malezi, tutakuja siku nyingine hata kwa ajili ya malezi na ndoa na familia. Lakini leo ni kitu kimoja tu. Tuko kwa ajili ya kinachofanyika hapa. Mtoto amekuuliza kwa nini mnachomaga mamoshi kule kanisani? Ukimtengenezea ukamjibu vibaya, toka hapa na wewe na maswali yako ya kijinga bana. Wewe nenda huko. Kwani hamna makatekista? Alafu unaendelea zako unakatakata nyama, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Ila kwa nini mama Getu ukatekate vitunguu uimbe kifo? Kwa nini? Niombe wanaume wenzangu mnaonisikiliza, mke wako akiwa anapika, sikiliza kwa makini wimbo anaoimba. Na kusii, ukisikia anaimba kifo kifo huku anapika, nenda kapige magoti, mwambie mke wangu tuyamalize haya, tuyamalize, tuyamalize. Nakusii sana. Mimi nakuomba utakuja kunikumbuka. Wewe unajua kabisa akiwa na furaha anaimba najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, alafu nasikia sha, alafu maringa leo kifo we mwambie mke wangu yanazungumzika, njoo tuyamali. Haka katoto katakuuliza, rafiki yangu, jitahidi wewe mama, jidai unafahamu, hata kama hujui jidai unafahamu. Mwambie hii hiyo ngoja nimalizie kupika nije nikujibu. Nenda kakae na babako, angalieni TV. Namalizia kupika nakuja kujibu. Rafiki yangu, ingia store, piga simu haraka kwa Father Kashe, Father Kashe, Father Kashe. Kwa nini tunachomaga ubani? Usije ukamjibu uongo. Na kuomba, watoto siku hizi wanajua jibu, wanataka kupima kama mama anajua. Kwa hiyo utamwambia ule sio moshi. Ile tunachomaga pale tu hivi, unaona tunavyochoma hivi, ndio jinsi ambavyo dhambi zinaungua. Akamwambia mama muongo. Mama muongo. Sio hivyo. Mama, soma Ufunuo sura ya 8 aya ya 3. Angalia hapo. Ili mtu akikuuliza kwa nini tunachomaga ubani, umwambie iko kwenye Biblia, haijaanzishwa na kanisa Katoliki. Na malaika mwingine akaja akisimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu. Ndio maana niombe kamati, mnapoenda kununua chetezo kipya kwa ajili ya kanisa, tununue cha dhahabu. Kila kitu kina maana kwenye kanisa, kila rangi ina maana. Ndio maana unaona sisi kuna muda tunavaa purple, kuna muda tunavaa green, kuna muda tunavaa yellow, kuna muda tunavaa kila rangi ina maana. Wameshika malaika ana chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu. Sikiliza vizuri, akapewa uvumba. Uvumba ndo neno lingine la ubani. Akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Nikuombe rafiki yangu, tunapochomaga ubani, we maombi yako waga ni yapi? Father, mimi nimekuta tu mapadri wanachoma. Hapana. Soma hiyo Ufunuo sura ya 8 kuanzia ya 3 na ya 4 vizuri uielewe. Tunapochoma hivi ni maombi ya watakatifu. Mtakatifu ni mimi na wewe, maombi yetu yapae. Kama huu moshi wa ubani unavyopaa hivi, maombi yako yapae. Rafiki yangu, waga ni maombi yapi wewe umeandaa? Aya ya 4 inasemaje? Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu. Sasa rafiki yangu, tunavyofanyaga vile waga tunaelewa kitu tunachokifanya pale. Moshi unavyopanda, unapanda na maombi ya Magetu. Unapanda.
Tunaweka pale, unaona? Unaweka. Moshi unapanda. Mama Getu anamwombea mume wake anaumwa, ugonjwa ukipimwa hauonekani, moshi unapanda huo. Mama Getu anamwombea mtoto wake anafanya mitihani darasa la 7. Jirani alishasema nyie hamtakaa mfanikiwe, lakini leo moshi unavyopanda upande na maombi yangu mtoto wangu afanikiwe. Shangazi alishasema nyie mtakuwa wa mwisho. Sasa huu moshi unavyopanda, huku kazini wameshasema utaona kama utatoboa. Ule moshi tunavyoweka unavyopanda, unapandaga na ombi gani la kwako? Nikuulize hilo kitu. Tumeshazoea kinachofanyika hapa. Ndio maana unaonaga tunazunguka, tukianza tu tunazunguka ili yale maombi ya watakatifu yaliyoko hapa, zile tunazozisomaga zinaitwa nia za misa. Tunavyopiga ile uvumba, hizi nia tulizozisoma zipande. Nia yako waga ni ipi rafiki yangu? Hapo rafiki yangu umeshachelewa, umekuja kwenye wimbo wa katikati unasema hujachelewa misa. Umeshachelewa. Dhambi ambayo sio ya mauti inaondolewa pale mwanzo na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Hapo unaondoa dhambi, nisikilize vizuri. Unaondoa dhambi isiyo ya mauti. Dhambi ya mauti haiondolewi pale mwanzo. Dhambi ya mauti inaondolewa kwa sanduku la maungamo. Father, kwani kuna dhambi ya mauti na isiyo ya mauti? Andika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 16. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 16. Kanisa Katoliki la mafundisho mengi, lakini yote yako kwenye Biblia. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 16. Leo nataka ukawe mwanga ndugu zangu, tukafukuze giza la dhambi. Tunaenda muda sio mrefu kuwasha mishumaa na kumwabudu Yesu Ekaristi. Tukafukuze giza la dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 16. Ukisoma hapo inakupa vizuri nini ambacho kinafanyika. Anasema mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti. Sikiliza vizuri. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti. Hiyo ni Biblia yako rafiki yangu. Kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Nikuombe rafiki yangu, utakapokuja kwenye hili kanisa jipya likitabarukiwa, jitahidi usije na dhambi ya mauti. Kwenye misa yoyote unayokuja usije na dhambi ya mauti. Na ukija na dhambi ya mauti, nikuombe usikomunike. Nielewe leo. Mmoja ameniambia, Father, nimefunga ndoa na watoto wanajua nimefunga ndoa. Tena ndoa yangu nilifungia hapa kwenye kanisa jipya, alafu na ukumbi nikaenda tena. Yani imagine kuna watu Mungu amewabariki sana. Ndoa Holy Family Parish. Harusi sherehe Holy Family Garden. Utamtaka huyo mtu. Hem, turudie tena, ndoa Holy Family, sherehe Holy Family. Alafu Father nije kwenye misa nikae hivi nisiende kukomunika, watu watanionaje? Ukija kwenye misa sio mambo ya watu watakuonaje, ni wewe na Mungu wako rafiki yangu. Umetenda dhambi ya mauti, usije kukomunika. Nikuombe sana. Mmoja anasema Father nina ndoa. Ndoa ni kitu kimoja, lakini je, katikati ya wiki hujatenda dhambi ya mauti? Dhambi ya mauti Father ni ipi? Dhambi ya mauti ni ambayo Mkristo anaitenda kwa kujua analotenda na kukusudia analotenda. Vitu viwili vya msingi. Knowledge and intention. Sikiliza vizuri. Ukiwa umetenda dhambi ya mauti usikomunike. Dhambi ya mauti ni ipi? Ni dhambi ambayo Mkristo anaitenda kwa kujua analolifanya na kukusudia analolifanya. Rafiki yangu, japokuwa una ndoa, lakini unajua kabisa kuiba ni dhambi. Sikiliza vizuri. Kuiba ni dhambi, ni amri ya 7 ya Mungu. Lakini ukasema Father, nilikuwa nyumbani, sikukusudia kuiba. Sikiliza mtu anavyokutengenezea vizuri. Father, nilikuwa nyumbani, sikukusudia kuiba, lakini mme wangu alikuwa ametoa nguo nimfulie. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Father, mimi waga kabla ya kufua, nilivyofundishwa na mama yangu, lazima nikague mifuko ya mume wangu. Kaingiza mfuko wa kwanza, akakuta nchifu, akafyonza. Mfuko wa pili akakuta makaratasi, akafyonza. Akaingiza mfuko wa nyuma, Kaona Mama Getu anaanza kutabasamu kabla hajatoa. Wakina mama mpo? Ongea kama wakina mama. Ukatoa hivi ukakuta mumeo amesahau 50,000 mpya kwenye suruali. Nyie ni mwili mmoja, amesahau kwenye suruali. Ukazichukua ukaenda ukaziweka katikati ya vitenge, tena kwa dhambi kubwa, katikati ya kitenge cha jubilei ya baba askofu kweli. Alafu ukasikilizia uone, je, huyu mume wangu atakumbuka? Kaka Bagetu, pole na kazi. Asante. Ah, sasa nimechoka leo, acha kabisa. Hela imekuwa ngumu. Aliposema hela imekuwa ngumu kashtuka. Kama atakuuliza umeona hela yangu? Akakimya. Kesho unaendeleaje Bagetu? Mambo yako ya hela yamekaaje? Ah, hivyo hivyo tunapambana. Ukahakikisha kabisa mume wako amesahau na hajaulizia ile hela, ukamute, ukanyamaza kimya, kale kahela ukaanza kutoa. Tena Mama Getu mwingine ananogesha vizuri, akaenda akamwambia Mama Roba, Mama Roba, Mama Getu amesahau hela kwenye mfuko, lakini nikatoa nikaenda nikaitolea zaka au nikaitolea sadaka. Sema wewe. Je, huyu mtu ametenda dhambi hajatenda dhambi? Nisikilize vizuri. Anajua kuiba ni dhambi. Kuiba ni nini? Ni kuchukua kitu ambacho sio cha kwako. Simple and clear. Ni cha mume wako lakini sio cha kwako. Na ukakichukua na ukanuia, intention iko pale, ukakusudia nikae mpaka asahau, simkumbushi. Ukahakikisha amesahau ile hela ukaitumia. Wewe ni mwizi kama alienda kuvunja benki akaiba. Sikiliza vizuri. Kwa sababu unajua kuiba ni dhambi na umekusudia na ukatengeneza mazingira mpaka ukahakikisha mmeo amesahau. Rafiki yangu, wewe ni mwizi kama anayeenda kuvunja nyumba ya mtu anaiba. Kwa hiyo ukionaga watu wanapigwa mawe mpaka kufa, ndio maana tunawaambiaga msihukumu, maana tungejua ya kwako wewe. Lakini sasa hivi wanasema Father, unatushtaki sisi wakina mama. Kuna mama yuko hapa rafiki yangu, unaona amekaa upande upande hivi, usidhani amevaa irizi. Hana irizi rafiki yangu. Ana funguo za nyumba yake yote, maana mume wake anamuibia. Mungu ni mwema. Wala baadaye William tunaenda kuwaombea watu. Ukiona mama fulani amelia, mwingine sio mapepo, kumbe amekumbuka amesahau chumba wazi. Yaani Mungu ni mwema. Amesahau chumba wazi na amemwacha mume wake. Kuna mume hapa ni mwizi, anamuibia mke wake. Uko nyumbani, acha usione watu hivyo wanatembea pamoja. Ni wana wanapenda kuambia watu usitamani maisha ya mtu. Shukuru kwa maisha yako, ya familia yako, watoto wako na mume wako, shukuru. Kuna mtu anaona wenzake wana enjoy. Jamani, angalia anavyompenda mume wake, jamani, angalia anavyompenda mke wake. Wewe ridhika na cha kwako. Jamani, angalia wanavyokuja. Tena unakuta gari yao wanaiweka pale, yenyewe imeshaka kanisani, ndio wanakuja wamechelewa kidogo, wanaipaki pale, unaona baba anashuka, anazunguka, anamfungulia mama mlango. Unasema jamani, angalia kule ndo kupendwa sasa. Umeona? Kumbe mlango mbovu haufunguki kwa ndani. Acha kutamani maisha ya watu. Enjoy na maisha yako. Haya. Mungu ni mwema. Ukifanya kosa kwa kujua na kwa kukusudia, hiyo ndio inayoitwa dhambi ya mauti. Rafiki yangu, ukiifanya hiyo, ni kuombe kanisa hili tutakalo litabaruku, usije kwenye misa ukasema ninayo ndoa, mwili wa Kristo, amina, na wakati umeiba kwa kujua na kwa kukusudia. Maana kuna watu wanasema Father, dhambi kubwa ni uzinzi. Nani amekwambia? Ah, Father, mimi sijazini, ni mwaminifu kwa mke wangu, ni mwaminifu kwa mume wangu, sijazini. Kwa hiyo lakini umesema uongo. Naomba tumalizie hapa rafiki zangu, twende tukaabudu. Fungua waraka kwa Yakobo sura ya 2 aya ya 11. Tumalizie hapo rafiki yangu, twende tukaabudu leo, tuwashe mwanga kwenye maisha yako. Uijue dhambi, uikimbie dhambi. Mshumaa tutakao washa leo ulete mwanga. Wewe uteketee, kuna muda ni ngumu, lakini inabidi mshumaa uteketee, utoe mwanga, ukimbize dhambi, dhambi iondoke leo. Dhambi ya mauti ndo dhambi ya kupambana nayo, usije ukaingia kwenye kanisa jipya na dhambi ya mauti. Soma waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya ya 11, usiusahau maishani mwako. Watu wengi wako hapa wanasema Father, mimi nina ndoa, kwa hiyo naruhusiwa kukomunika, nikija kwenye misa naruhusiwa kukomunika. Hapana, nisikilize. Anasemaje hapa? Anasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Sikiliza vizuri. Aliyesema usizini amesema usiue. Basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kuna mtu hapa ananyoshea vidole wenzake. Umeona yule? Yaani yule mzinzi kabisa. Yaani yule juzi amefumaniwa alafu aenda kukomunika. Yaani yule ananyoshea hivi. Rafiki yangu, vingapi vinakuangalia wewe? Lakini amri 10 zote za Mungu ukiivunja mojawapo kwa kujua na kwa kukusudia, rafiki yangu, umetenda kosa lile lile. Usiseme mimi sijazini, lakini wewe ukiulizwa hapa umetoka wapi? Ah, nilikuwa sokoni. Una hakika ulikuwa sokoni? Haki ya Mungu nilikuwa sokoni. Umevunja amri ya pili ya Mungu. Aliyesema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako ndo aliyesema usizini. Usijione kwa sababu hauzini, lakini kila siku unataja haki ya Mungu ukajiona wewe mwema. Wewe ni mdhambi vile vile. Ukakusudia kabisa kwamba yani leo ni Jumapili. Aliyesema shika kitakatifu siku ya Mungu, amri ya tatu ya Mungu, leo ni siku ya Jumapili, wewe ndio unatoa nguo kufua. Rafiki yangu, aliyesema amri ya tatu shika kitakatifu siku ya Mungu ndio yule yule aliyesema amri ya tano usiue. Kwa hiyo usiseme mimi ni mwema sijaua, lakini rafiki yangu Jumapili wewe usaligi. Je, unafahamu hiyo? Na unapanga kabisa kesho nitafua, hauji kusali. Ukivunja amri ya tatu na aliyevunja amri ya tano, wote mnaenda motoni. Sijui kama unafahamu. Sikilize leo rafiki yangu, nataka leo tuwashe mwanga. Maana kuna mtu anaweza akacompromise akasema leo ni Jumapili siendi. Anaangalia Jumapili ya leo anasema jana father hujui tu sherehe ya jana father. Father, Jumamosi jana sherehe ilikuwa ni kata mti panda mti, kata mti panda mti. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya afforestation au reforestation sijui. Father, sherehe imeisha saa 10, saa 11 tunaiona hii hapa. Father, nimeenda nimelala, acha tu leo Jumapili father nipumzike, na mimi ni mtu. Mungu ni mwema. Sema na mimi ni mtu. Lakini nini kinachokufanya usipumzike ukaja misa ya saa 5? Ah, Father, Jumapili ziko nyingi. Rafiki yangu, umevunja amri ya tatu ya Mungu. Aliyezini na aliyevunja amri ya tatu ya Mungu wanatakiwa wajue hizi amri zote zimetolewa na Mungu huyu. Ukivunja kwa makusudi na kwa kujua, rafiki yangu, umekosa kosa lile lile. Naomba ujue hilo rafiki yangu. Unapokuja kwenye misa, tunapoenda kwenye kanisa jipya, hatuna shida sana na kanisa jipya, tuna shida na wewe uwe mpya. Sio kama unanielewa vizuri rafiki yangu. Jitahidi kabla ya misa, jiulize umetenda dhambi ya mauti? Kama umetenda dhambi ya mauti kwenye zile amri 10 za Mungu na amri za kanisa umevunja kwa kujua na kwa kukusudia, rafiki yangu, rekebisha hiyo kwanza. Usije ukakomunika kwa sababu tu eti una ndoa. Hapana, utatenda dhambi ya mauti, na ukikomunika ukiwa umetenda dhambi ya mauti umekufuru Ekaristi, na dhambi ya kukufuru Ekaristi, rafiki yangu, usisahau, haujaja hapa kula baraka, unakula laana yako. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Unaposikia na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, usiseme na ile dhambi niliyoitenda Jumatano imeondoka. Kama ni dhambi ya mauti, rafiki yangu, haiondoki, nenda kaungame. Lakini dhambi ambayo sio ya mauti ni ile ambayo umeitenda sio kwa kukusudia, na ile ambayo umeitenda bila kujua. Hiyo dhambi inaondolewa pale mwanzo. Kwa mfano, haujajua wakati unapita kukaa kwenye benchi umekanyaga kiatu cha mwenzako, amekasirika maskini, lakini wewe hujui, umekaa zako una amani, unaimba wimbo wako, najivunia nimezaliwa kwenye, lakini mwenzako anakuangalia, umenikanyagia kiatu changu, lakini wewe ulikuwa hujui, haujakusudia. Ah, hiyo sio dhambi ya mauti. Hizo ndo dhambi nyepesi zinazoondolewa pale mwanzo tunaposali na kuungamia Mungu Mwenyezi. Kumbe basi, mpendo wangu, leo tunataka tukawashe tu mwanga leo. Mwanga tunawasha leo. Tunaenda kuongea na Yesu. Lakini mwanga unafukuza giza. Giza linalofukuzwa ni la dhambi. Na dhambi ambazo nataka tuzifukuze ili uwe huru rafiki yangu ni dhambi za mauti. Dhambi ambazo unazitenda kwa kujua na kwa kukusudia. Yaani umepanga, nikitoka semina yule mwanaume atanitambua. Nikitoka semina yule mwanamke atanitambua. Yaani unajua ni kosa unaenda kufanya na unakusudia kwenda kulifanya. Hiyo ni dhambi ya mauti. Hiyo rafiki yangu, lazima leo tuwashe mshumaa tuifukuze giza. Mwambie mwenzako tumsifu Yesu Kristo. Mwambie tena mwenzako tumsifu Yesu Kristo. Tutaendelea taratibu kuiona adhimisho la misa takatifu ili uelewe kinachofanyika kwenye ile hekalu sasa. Tunaenda taratibu tutaelewa. Leo tuko mwanzo kabisa pale. Tumeona sinagogi ni liturujia ya neno na hekalu ni liturujia ya Ekaristi. Kwenye misa unapata vyote viwili. Unajiandaaje kabla tunapoelekea kwenye kutabaruku? Rafiki yangu, tutaendelea kuona taratibu kimoja baada ya kingine.
Ili kanisa jipya na wewe mwenyewe uwe mpya, ili tutakapotoa sadaka zetu hapa Mwenyezi Mungu aweze kupokea maombi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa ni mkaribishe kaka yangu William aweze kutuandaa kwa kinachofuata.
Basi tumpigie baba makofi ya kutosha. Hayo makofi hayajatosha, bado makofi ya kutosha kwa baba. Majina ya William hayakoseagi. Mimi nawashangaa mliona watoto wa kiume afu hamjawapa majina ya William. Mnaona? Tumsifu Yesu Kristo.